لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, tukiwa katika kipindi maalum ambacho kina anwani Ad-Dinu Nasiha, dini ni kupeana nasaha, kipindi ambacho kinakujia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu, ikiwa leo ni mwezi 4 Ramadhani 1446 Hijiria. Katika siku ya leo, katika mambo tutakayojifunza, mubtilatu saum, yale mambo ambayo yenye kuharibu funga. Wewe ni mfungaji wa saumu ya Ramadhani, unatamani kujua ni mambo gani ambayo ukiyafanya funga yako inaharibika. Miongoni mwa mambo hayo, al-aklu washurbu abdan, kula na kunywa kwa makusudi. Yani ikitokezea umenuia kufunga, ikisha ukakuta kuna soda katika friji yako au ukakuta kuna maziwa katika friji yako, na kwa makusudi kabisa ukachukua yale maziwa ukajaribisha kuyaweka katika kinywa, alafu ukajaribu kutaka kuyameza, yakipita kitendo hicho utakuwa umekusudia kunywa, na kwa kufanya hivyo saumu yako itakuwa imeharibika. Au umekwenda kwenye chakula kilichopikwa labda siku ya usiku wa jana ambao ni siku ya kula daku, umekula biriani, ikisha kimebaki kiporo kimehifadhiwa, ukakichukua kile kiporo ukasema, chakula kilikuwa kitamu kweli kweli, acha nijaribishe, nimefunga lakini acha nijaribishe. Ukakiweka katika kinywa, baadaye ukaanza kukitafuna, na bahati mbaya kikapita sehemu ya kile chakula. Hapo utakuwa umekula kwa kukusudia, na kitendo hicho kitakuwa kimeharibu funga yako. Ndugu yangu katika imani, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie funga yetu ifungamane na masharti na maelekezo aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu yenu katika iman, Sheikh Rajab bin Salim Juma Al-Qushairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا حول ولا قوة إلا بالله ويا نعم المولى.